بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد ما اتصلت العيون بالنظر، وحج حاج واعتمر، ولبى وحلق ونحر، وطاف بالبيت العتيق وقبل الحجر، وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwafikia kukutana tena katika Jumaa tukufu, ikiwa tu katika Jumaa ya mwisho ya mwezi wa Dhulqa'da, katika miezi ya al-ashhurul hurum. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhitimishie mwezi huu mtukufu kwa kheri, ajalie huu mwezi uliokwenda ama unaokwenda uwe ni wenye kutushuhudia sisi mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atujalie tuwe katika waliosamehewa madhambi yao katika siku hizi tukufu. Atujalie katika waliotatuliwa shida zao, waliorehemewa katika waliokufa katika miezi haya, walio wagonjwa Allah subhanahu wa ta'ala wajalie shifa, na kila tatizo la dhahir na batin Allah subhanahu wa ta'ala alitatue na atupatie nusra kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, hakadha tamurru alaina al-ayyam wa hakadha tamurru alaina al-asabi' wash-shuhur was-sinin. Namna hii siku zinatupita katika maisha yetu, twahesabu dakika baada ya dakika, saa baada ya saa, mchana baada ya usiku na usiku baada ya mchana, siku ya kwanza na ya pili, wiki baada ya nyingine, mwezi baada ya mwingine, mwaka baada ya mwingine, tukiwa tu katika umri ambao kwamba ni mchache katika mgongo wa ardhi kama huu. Katika umri Allah subhanahu wa ta'ala alomjalia binadamu kuishi, kuna umri wa azal na kuna umri ambao kwamba alikuwa ni roho kabla hajakuwa mwili. Umri ule ulikuwa ni mrefu sana. Kuna umri ambao kwamba umekaa katika tumbo la mama, kwa ni umri mfupi, ikihesabiwa ni katika umri wa dunia. Kuna umri ambao kwamba twaishi katika mgongo wa ardhi ambao kwamba Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa ummati wangu ni baina miaka 60 na 70. Anaishi baada hapo yuishi katika bonus. Baada hapo kuna umri wa barzakh, tangu binadamu wa kwanza kufa na kuuawa mpaka leo miaka 1000, 5000, 6000, 7000 imepita, bado kwenye barzakh. Tangu Mtume sallam kufariki mpaka leo 1400 na bado umri wa barzakh waendelea. Na kuna umri baada hapa wa kiyama. Kwa hivyo katika umri zote hizi tunazoziona, umri mdogo sana ni umri wa duniani, na umri wenye kupita haraka sana ni umri wa duniani. Umri wa akhira, Allah sema inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin, siku moja kule ni kama siku 1000 kwetu hapa sisi. Kwa hivyo wewe hakuna aliyoishi siku moja. Tukihesabu kwa miaka hayo inakuja, hakuna hata mmoja alioishi siku moja. Sote tumeishi robo siku, yani hata robo siku hakuna hapa. Hata 1 over 10 ya siku bahati. Anayebahatika yule anayefika ushuru al-yawm, yani akifika miaka 100 huyo amefika ushuri moja ya siku ya akhira. Kwa hivyo ndio utaona siku zaenda haraka. Na katika kwenda haraka kwake Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, itafika akhiru zaman, hiyo yenyewe kuwa ni haraka, itafika wakati asema siku itakuwa kama jisaa, wiki itakuwa kama siku, mwezi kama wiki, mwaka kama mwezi. Yani Asili yake zenye ni kidogo, lakini utakuja wakati ambao ndio wakati huu wetu tumekaribia ama tuko ndani yake, yani wakati hauna baraka, wakati una haraka hauna baraka, waenda twahesabu sisi. Juzi pengine kwa tukizungumza Dhulqaada imeingia, leo tuko Dhulqaada imeisha. Juzi tukizungumza Ramadhani, leo tuzungumza Eidul Adha na hakadha. Kwa hivyo binadamu mwenye akili na mwenye kuzingatia ni yule ambaye kwamba atambua kuwa umri wa dunia ni umrun qasir, wal hayatu dunyawiyya hayatun qasira. Ajue kuwa haya maisha ya duniani ni maisha ambayo kwamba ni machache sana, ni umri mdogo sana, na yaliyomo ndani yake yote na starehe zake na anasa zake na mazuri yake. Allah asema wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Ghurur ni udanganyifu, kitu ambacho kwamba wewe akiona ni real kumbe si real, wewe waona ni furaha kumbe si furaha, waona ni mafanikio kumbe si mafanikio, waona ni kushinda kumbe, yani ni ghurur. Ghurur ni kitu ambacho kwamba ndani ni uovu, lakini cover yake ni nzuri. Wewe ukiona wana umewahi, kumbe umewahi wa wewe. Kwa hivyo dunia mahama utakaopata, upate watoto, upate mali, upate kadha, upate kila kitu, cheo, ujue ni ghurur, yani ni kitu ambacho kwamba kinaweza kukughuri wewe. Kisha Allah aje akuulize ya kiyama, ya ayyuhal insanu ma gharraka birabbikal karim, kitu gani umekiona ni value yake ikaweza kukuofa wewe offer better than aliyokuofa Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu kughuri ni kitu yenye kukutempt, kukufanya wewe uache chengine ufanye hichi, kikakuharakisha hamasa zako, kikakuathiri kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo maisha ya duniani ni maisha yenye kuathiri haraka, lakini athari yake ni ndogo. Yaathiri haraka, lakini athari yake haidumu. Allah subhanahu wa ta'ala tuhifadhi. Kwa hivyo kwa kuwa umri wetu ni mchache, miaka ni hayo 60 70, na siku zenyewe zaenda haraka, kwa rehma yake Mola subhanahu wa ta'ala akajalia katika hizi siku ambazo kwamba ni kidogo ni chache, akajalia baraka ndani yake, akajalia ndani yake kuna season za khairi, kuna mawasimul khairat. Manake walipouliza masahaba, walimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu waliokuwa nyuma walipewa miaka 500, 600, 700, sisi hatukupawa. Mtume akamwambia, nyinyi mmepawa Lailatul Qadri, nyinyi hamkupawa miaka mingi mchoke sana, mmepawa miaka kidogo, mkifanya kile kidogo kiko multiplied. Mmepawa ofa tele. Hakuna umma uliotangulia uliopatiwa ofa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umati wake, na ofa zenye kufuatana. Ukikosa ofa hii kuna ofa nyingine, ukikosa ofa hii kuna ofa nyingine. Hata ofa za leo hazifiki ofa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani ofa za biashara za subiri Disemba, subiri sijui lini lini, lakini ofa za Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuna ofa za kila siku, kila siku iko. Kuna ofa kabla alfajri, kuna ofa baina almaghrib wal isha, kuna ofa baina aladhan wal iqama, kuna ofa kadha kadha. Kuna ofa ukija msikitini si sawa na ukiwa nje. Kuna ofa ya miji, mkiwa mji fulani si kama ukiwa mji fulani. Kuna ofa ya time, ukiwa wewe siku ya Jumaa si kama siku nyingine, na kadhalika. Khilala sana kuna Lailatul Ramadhani, kuna Lailatul Qadri, kuna ayyamul ashr ambayo tuko ndani yake, kuna Muharram ambayo kwamba itakuja Ashura na Tasua. Zote hizi ni mawasimu taat na wa mawasim za khairi ambazo kwamba Allah akuwekea. Usiseme mimi sikuishi sana, wewe umeishi miaka kidogo, lakini ndani ya miaka yako haya kuna khairi kubwa ndani yake, wafaa uzifanye bidii uzipate. Sasa tumeelekea kuingia mwezi wa Dhulhijja, mwezi ambazo kwamba siku zake 10 ni bora kushinda siku zote za duniani. Zimetukabili, pengine Jumatatu itakuwa tuanza, Allah subhanahu wa ta'ala akitupatia uhai na uzima. Siku hizi ambazo kwamba zimetukabili mbele yetu ni afdalu ayami dunya, ndio the best days katika duniani hapa. Allah ameapa, bismillahir rahmanir rahim, wal fajri wa layalin ashr. Ulama wakasema hizi layalin ashr ni al ashr min Dhulhijja, ikawa siku hizi 10 za Dhulhijja ni bora hata kushinda Ramadhani, mchana Ramadhani. Yani hizi siku 10 Tarehe 1 ya Dhulhijja mpaka tarehe 10, fadhila yake yashinda hata Ramadhani mchana wake. Angalia mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala na rehema yake kwa Mtume sallam. Ramadhani juzi tu imetupita ofa, tayari atufungulia ofa nyingine, na kabla ofa hii kuja ametuandaa na minha arba'atun hurum, kwa miezi minne umeandaliwa. Dhulqa'da yote hii umeandaliwa wewe kuwa ni mwezi mtukufu. Sasa waingia peak of the season, mwisho kule kuna Arafa ambayo ndio main goal, lakini hizi 10 pia wasaidiwa wewe uchangamke kabla Arafa. Lakini ukikosa pia waambiwa kuna na siku yenyewe, khairu yawmin tala'at fihi ash-shams yawm Arafa. Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie, atupe uhai na uzima. Kwa hivyo hizi nida na hizi ofa Allah atuita mimi na wewe, lakini ni vipi hali yetu sisi katika kuitikia ofa kama hizi? Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani asema, wa wa'adna Musa 30 yawman wa atmamnaha bi'ashrin fatamma miqatu rabbih 40. Allah asema subhanahu wa ta'ala, tulimpatia appointment Nabii Musa alayhi salam, manake alipomshinda Firauni aliwaambia watu wake, tupigane na Firauni, tukishinda hivi vita mimi nitawaletea kitabu kutoka kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Kitabu gani hicho? Kitabu cha Nabii Musa, Qurani, Injili, Zabur, Taurati. Asema nitawaletea Taurat ambapo kwamba itakuwa na kama catalog yenu, fanyeni hivi, msifanye hivi. Nikimshinda Firauni mimi nitakwenda kumwambia Mungu anipatie kitabu. Nabii Musa akamuomba Mungu, nataka kitabu. Mungu akamwambia, kabla hujapewa kitabu, kwanza njoo siku 30 ufanye ibada, ufanye munajaa, ufanye khalwa, uwe mimi na wewe peke yetu, hakuna mtu mwingine. Nabii Musa akaenda, ilikuwa ni mwezi wa Dhulqaada. Hiyo siku 30 ilikuwa ni siku 30 za Dhulqaada. Alipomaliza 30 Nabii Musa alayhi salam alikuwa siku zote 30 akifunga. Akapiga mswaki kwa sababu ameona ile harufu ya kufunga na njaa imeanza kubadilisha mdomo wake. Alipopiga ule mswaki, Allah akatoa malaika akamwambia, mwambie Nabii Musa, hiyo harufu ambayo umeiondoa ndo harufu mimi naipenda zaidi. Kwa hivyo kama nilikuwa nizungumze na wewe, lakini madamu umepiga mswaki, ongeza siku 10. Wa atmamnaha, ongeza siku 10 zingine. Wakasema ulama hizi atmamnaha bi'ashrin, mufassiruna wasema ni hizi siku 10 za Dhulhijja. Kwa hivyo ilikuwa kuanzia mwanzo wa Dhulqaada mpaka siku 10 za Dhulhijja ndo siku 40. Alipomaliza Allah akazungumza naye siku ya Idi. Sasa ile Taurati akapawa siku ya Idi, yaumun nahri al-ashir min Dhulhijja. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia mawasim kama haya. Katika hizi siku 10 ndio siku ambazo kwamba Nabii Ibrahim alayhi salam na mama yetu Hajar alayha salam wamekwenda katika Makka, wamegura kutoka Iraq. Akasema Nabii Ibrahim, inni taraktu biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baitikal muharram, nimewaacha familia yangu katika jangwa ambalo kwamba halina mazao, halina ukulima, hakuna chakula chochote, hakuna mimea, hakuna miembe, hakuna mahindi yanayotoka Maka. Sawa? Maka ni jangwa, hakuna chakula kinachopandwa pale, lakini kila chakula utakipata. Allah, Nabii Ibrahim alisema warzuq ahlahu minath thamarat. Kwa hivyo Nabii Ibrahim akamwacha Hajar alayhi salam pale, akamwacha na mwanawe Ismail, na haya tutakuja kuzungumza inshallah taala siku nyingine. Lakini uone kwa katika hizi siku 10 ndio siku Nabii Ibrahim alikwenda pale akamwacha mke wake. Katika hizi siku 10 ndio siku Nabii Ibrahim alipewa mtihani pamoja na mwanawe Ismail. Akamwambia mtoto wake, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Mtoto amekaa na babake, alipofika katika miaka falamma balagha ashuddahu, akafika miaka yake, amefika amekomaa. Mtoto akifa akiwa mchanga utasema alhamdulillah amekufa mchanga, lakini mtoto umemlea kwa tabu, Amefika miaka sasa afanye kazi, ndio afanye nini? Akusaidie wewe. Wakati ule waambiwa wewe umchinje sasa. Wewe mwenyewe ufanye nini? Umchinje. Tena hukuambiwa directly, umeambiwa kwa ndoto. Inni ara fil manami, mimi na katika ndoto yangu nimeona kama nakuchinja. Leo nikwambie mimi mtoto wangu, mimi naona katika ndoto kama nakuchinja. Utaniambia wewe baba, wewe utakupeleka nyumba wazee. Akili zako umeanza kupiswa wewe. Huna akili wewe mzee. Wewe mzee umevuta bangi nini wewe? Inni ara fil manami anni adhbahuka. Mtoto akasema fanzur, baba amwambia mtoto wake fanzur madha tara, sikulazimishi, angalia wewe mwenyewe. Kijana akamwambia ya abati fa'al ma, ewe baba fanya amri. Hakumwambia fanya ndoto yako ninavyokuambia, amwambia fanya amri ya Mungu ilivyokuambia, kwa sababu ajua ndoto za manabii ni amri kutoka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipokuwa ataka kumchinja, shetani akapita pale, akamwambia utamchinjaje mwanao? Ndio Nabii Ibrahim akamrushia nini? Vile vijiwe. Ndio leo watu wakienda haj wanaenda jamarat, rusha mawe. Akipita tena kwingine, shetani tena akambabaisha tena, akampigia tena vijiwe. Akifika tena akampigia tena vijiwe. Ndio ikawa kuna jamratul sughra, jamratul wusta, jamratul kubra. Yote haya ni kuonyesha kuwa katika Uislamu kukumbuka wema na mema waliofanya na athari zao ni kitu chafaa kibaki katika tarehe. Alipoachwa Hajar na Ismail, wamewachwa Ismail mtoto mchanga, maji walikuwa na maji kiasi, maji wakatikia, akawa atembea baina Safa na Marwa atafuta maji, atafuta maji, amekwenda mara saba. Mara ya saba ndio akaja akapata maji ya Zamzam. Maji yale ya Zamzam ndio ikawa ni baraka kwa ummati Muhammad, akasema sallam, ma'u Zamzam lima shuriba lah. Leo ikawekwa katika ibada ya Hajj, lazima watu watembee Safa na Marwa. Faida yake nini? Lengo lake nini? Umkumbuke Hajar na Ismail, ukumbuke watu walio fight, waliopigania, waliofanya tadhhiya kwa ajili ya, walikuwa na subra, walioachwa na mume wake hakumwambia waniacha vipi hapa, sina masrufu leo mimi. Hakumwambia umeachwa waniacha vipi hapa. Hakumwambia friji hakuna nyama, hakuna samaki, hakuna kadha, hakuna chochote. Madamu ni amri ya Mungu amekupatia, nenda. Mungu hatatupotea sisi, kwa sababu ajua Ar-Razzaq huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndio mwenye kuruzuku waja wake. Kwa hivyo yote haya watu wanakwenda kufanya katika haj, kutufu al-Kaaba, kufanya Safa na Marwa, kurusha mawe, yote haya ni kuweka kumbukumbu. Leo sisi tukisoma katika skuli tutafundishwa sijui kuna siku day fulani, nini day, nini day, zote hizi wakumbuka mazuri na machafu. Kuna mengine ambayo ni machafu kama kukumbuka Valentine, kukumbuka yani uzinifu, kukumbuka uovu, mahaba ya haramu, tutasherehekea sisi. Leo tumewekewa katika al-ashr Dhulhijja kukumbuka Hajar na Ismail, kumkumbuka Nabii Ibrahim, kukumbuka waadna Musa 30 siku 30 na atmamnaha bi'ashrin. Yote haya hakuna anayezungumza katika jamii yetu. Sasa hii tukifika Dhulhijja tutazungumza Eid ni lini, tutukanane, tupakane majina, tusengenyane wakati wa kheri. Na ndio kawaida shetani kutafuta ile misimu ya kheri akaweka mjadala ndani yake. Ramadhani 10 la mwisho, watu wataka kupata Lailatul Qadri, watu wataka kupata ihya Lailatul Eid, watu wataka kupata sherehe za Eid kwa halali. Watu ndio waanza kutukanana, wewe ni hivi, huyu ni hivi. Badili kuwa mawasimul khairi kuwa ni bisatul amal, imekuwa mawasimul khair ni bisatul jadal, imekuwa ni wakati wa mijadala, wakati wa kuzozana. Na hii ndio sheitani kazi yake, at-tahrish. Hataki kuona Waislamu wakisonga mbele. Na Mtume Muhammad sallam asema badiru bil a'mali saliha, fanyeni haraka, be initiative, kuwa na mubadara, fanya upesi kufanya mambo ya kheri. Akasema fitanun ka qita'i al-layli al-mudlima, kuna fitna zimewakabili giza lake kama giza la usiku wakati. Akasema yusbihu ar-rajulu minkum mu'minan wa yumsi kafiran, mmoja wenu ataingiliwa na asubuhi ni mu'min, ikifika jioni ashakufuru tayari. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran, mtu ataingiliwa jioni ni mu'min, akiamka asubuhi tayari ni kafiri. Kwa nini?
Kwa sababu akasema yabiu dinahu bi'aradin min ad-dunya qalil, atauza msimamo wake wa dini, atauza taalim zake za dini yake. Akasema bigharadin ama bi'aradin, kwa pesa, ofa alopawa ya dunia chache. Na kufri si lazima useme simwamini Mungu. Kufri ina maratib na kufri ina abwab, ina milango yake. Bado pengine waswali, lakini tayari wewe map yako, location yako yaelekea upande wa kufri. Waweza kuwa waswali bado wasema la ilaha illallah, lakini location yako ile direction yaelekea wapi? Kwa ukafiri, kwa sababu ya itikadi zako, kwa sababu ya mumarasat unazofanya wewe. Umeambiwa ofa, fanya hivi utapewa pesa fulani, ukafanya, ukawa wewe wachukua vitu kama vile kwa kuacha misingi yako ya dini. Kwa hivyo hizi siku 10 ni siku za amalun salih. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi ya Bukhari, asema ma min ayamin, hakuna siku, ma min ayamin mutlaqa, yani hakuna siku kabisa, alamalu salihu fihinna ahabbu ila Allah, amali njema yapendekeza kwa Mungu subhanahu wa ta'ala zaidi min al-ayami al-ashr, ay ashr dhul-hijja. Yani katika mwaka mzima hakuna siku utafanya ibada iwe na value kama siku hizi 10. Leo ukiambiwa dola itapanda wiki ijayo, tutafuta dola, tafute. Ukiambiwa wiki ijayo dola itafanya nini? Itapanda, mwenye kuchange dola atapata faida nzuri. Ama ukiambiwa mwenye kuuza mbuzi, soko za uzika mbuzi katika soko, utatafuta kila namna wewe kupata faida ya dunia ambayo kwamba ni matau dunia. Mtume akwambia hakuna katika mwaka mzima, siku 365, hakuna siku ambazo kwamba amal kwa Mungu ina daraja zaidi kushinda siku hizi 10. Siku 10 masaa 240. Akaulizwa, ya Rasulullah, wala aljihadu fi sabilillah, hata mtu kwenda jihadi haifiki kufanya ibada katika siku 10 kama hizi? Japokuwa jihadi ni ibada, lakini sisi tumefahamu ibada ni kuswali, kufunga, kusoma Qur'ani, hizo kwa namna hizo. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, wala aljihadu fi sabil, hata jihadi ukienda bado wewe Qur'ani yako na sadaka yako ya siku 10 hizi ni bora kushinda siku zingine. Jihadi ni bora kushinda ibada hizi nyingine, lakini siku 10 hizi wewe tasbihi yako, tahlili yako, Qur'ani yako, sadaka yako, i'tikafi yako ni bora kushinda jihadi. Akasema Rasulullah sallam, illa rajulun, isipokuwa mtu kharaja binafsihi wa malihi, ametoka kwenda jihadi kwa nafsi yake na mali yake. Unajua kuna jihadi mtu yeye hakuenda ametoa pesa, kuna mwingine yeye hakutoa pesa lakini amekwenda na mwili wake. Tumesema huyu kharaja binafsihi, amekwenda wa malihi, akaenda na mali yake, walam yarji minha bishay, ama walam yarji minha, amekwenda na nafsi na mali, nafsi ikafa, mali ikapotea pale. Huyu ndo atamshinda aliyofanya ibada siku hizi 10. Aqallu min hadha kulluhum duna man yaf'alu al-ibada fi hadhihi al-ayyam al-ashr. Nani leo aweza kusema mimi tuna sisi tuliokuwa hapa, nani ana ofa hiyo? Hakuna ofa hiyo kwetu sisi ya kwenda jihadi na mwili wetu na mali yetu, tusidanganyane. Kwa hivyo tuliobaki ni wapi? Tumebaki katika al-amalu salih bikulli anwa'iha, kwa sampuli zote za amalu salih, al-ibadat, salawat fil jamaa, an-nawafil, kufanya swala za sunna qabliya, ba'diya, duha, witri, kufunga. Katika hadithi Mtume anasema anayefunga siku moja katika hizo 10 ni kama kufunga mwaka mzima, na anayesimama usiku wa siku hizi 10 ni kama amesimama Lailatul Qadri. Lailatul Qadri ilikuwa itafuta, hujui iko lini, sio? Watafuta ni 21, 23, 20. Sasa Mtume akwambia siku hizi 10 kila usiku ukisimama ni kama Lailatul. Lakini ndio ujue binadamu watafuta hawa yake. Zile siku 10 ambazo kwamba hana hakika nazo, atafuta ni 27, ni 25, atafuta. Hizi umeambiwa ni hakika 10 nights, every night ni worth Lailatul Qadri. Lakini utaona watu kila mmoja fi hawa, kullun fi hawa yasbah, kila mmoja kwenye hawa, kama kwamba si siku yoyote, kama si lolote.
Saidna Ali ibn Abi Talib na Saidna Ibn Abbas na Saidna Ibn Mas'ud na Saidna Abdullah ibn Umar na Abu Huraira walikuwa katika siku hizi. Mtume katika hadithi nyingine asema ma min ayamin al-amalu salihu a'zam wa ahab, asema faakthiru fihinna min at-tahlili wat-tahmidi wat-takbir, fanyeni wingi katika hizi siku kuleta tahlil, kuleta tahmid, takbir. Tahlil maana yake la ilaha illa Allah, tahmid ni kusema alhamdulillah, takbir ni kusema Allahu akbar, tasbih subhanallah na mfano wake. Akasema kithirisheni. Ikawa Saidna Abdullah ibn Umar na Abu Huraira wakienda sokoni wakifanya takbiri ndani ya soko. Saidna Ibn Mas'ud na Saidna Ali wakisema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Si siku ya Idi kuanzia tarehe 1 wakitoka na wakiambia na watu, na ikawa dhikri hiyo hata waliopinga dhikri kwa jamaa siku hizo wakubali. Yani katika siku zingine utaambiwa dhikri, kila mtu afanye dhikri peke yake, wengine wataka kufanya na jamaa, lakini siku hizi 10 ni binafsi kuwa adhikru aljamai, kuwa mfanye tahlili na takbiri na tahmid kwa pamoja, tena misikitini na masokoni. Yote hii ni Allah subhanahu wa ta'ala kutufungulia milango ya khairi. Hadhihi abwabul khair, hii ni milango ya khairi Allah ametufungulia. Kaifa ahwaluna, vipi hali zetu katika kupokea zawadi za Mungu subhanahu wa ta'ala? Hal nahnu fi iqbalin am fi i'radin? Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekea, atupatia zawadi. Je, tutakuwa wa kweli watu wenye bidii kusema twakushukuru, wala in shakartum la azidannakum. Allah asema katika siku hizi 10, wayadhkuru Allah fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Kuna ayamun ma'dudat na kuna ayamun ma'lumat. Al-ma'dudat Allah asema wadhkuru Allah fi ayamin ma'dudatin faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Asema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, ay al-ayamu ma'dudat ni ayamu tashriq, tarehe 11, 12, 13. Akasema wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Akasema hizi al-ayyamul ma'lumat ni al-ayyamul ashra min Dhulhijja, kuwa wayadhkuru isma Allahi, mufanye wingi kumtaja Allah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, kwa wingi. Wewe na watoto wako wakusanye, useme tahlili na tahmidi na takbir. Umeenda kazini kwako, siku zingine, siku za Christmas kazini watu waleta maua, siku za ama tutadanganyana, hata kampuni za Waislamu siku za sherehe za kidunia watu wajua ama hawajui? Utasikia leo Happy New Year hapa kadha, kila mmoja ajua. Vipi leo siku bora kushinda New Year, kushinda kila kitu, alhabul ani, hakuna siku bora katika mwaka kama siku hizi 10. Leo wewe huwezi kazini kwako kaambia leo tutaka short break, tukae hapa la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allah, tulete adhkari hizi Mtume amesema mara 10. Mara 10 tu utakuwa umehuisha sunna ya Mtume, hujahuisha. Lakini utaambiwa bid'a. Mwambie Ibn Mas'ud na Saidina Ali kwa ni bid'a. Leo wewe ikifika wakati waona wafanyikazi wako wana uvivu, utatafuta trainer, utatafuta nani atakuja atawapatia capacity building wafanyikazi wako, atawapatia motivation wafanyikazi wako. Motivation si mwili peke yake wala akili, kuna roho pia, na roho kumotivate ni adhkar. Kwa hivyo ikiwa una watoto nyumbani, wakusanye watoto wako katika siku 10 hizi. Kama kila siku utaweza, alhamdulillah. Huwezi, chagua siku moja mbili uwaeke, useme la ilaha illa Allah, alhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah mara kadhaa. Una duka, una ofisi, una kampuni, una skuli, una madrasa, wafundishe watoto kuwa siku hizi ni siku za al-ayyamu tahlili wa tahmidi wa takbir, ni katika ayyam al-amalu salih. Na wewe ikiwa amalu salih, wapatie watu nafasi ya kufanya amalu salih. Watu kazini wataka mapema wapate, japokuwa kazi pia ni amalun salih, lakini angalia wewe vipi utaweza kuhuisha hizi siku. Sio wewe siku zikupite huna habari, hasatan katika kuboresha swala zetu. Leo sisi Waislamu tuna mushkil katika swala. Mtume sallam asema as-salatu silatun baina al-abdi wa rabbih, swala Ni communication, ni mawasiliano baina mja na Mola wake. Leo sisi hapa sote awasiliana, sio? Kila mmoja anawasiliana na mke wake na babake na mamake na rafiki zake. Tuwasiliana ama tuwasiliane? Kila ukipata njia bora ya kuwasiliana wachukua ama uchukui? Kile ikija network nzuri zaidi wachukua uchukui? 5G sio? Wataka wewe kwa nini? We want to better the communication. Wataka communication iwe fast and quick. Ikitoka iPhone kadhaa, Samsung kadhaa, wachukua ile best communication tool. Kwa nini? Kwa sababu wataka uwasiliane vizuri na watu wako. Vipi kuwasiliana sisi na Mola wetu? So update kila, hata zile simu unataka ubadilishe simu, lakini software fanya nini? Update software yako ili simu iwe fast, isiwe ya freeze freeze. Vipi moyo wetu? Je, waangalia moyo wako sio ya freeze? Je, swala yetu, mawasiliano yetu na Mola, tu upgrade, tuwaboresha, tuangalia vipi mimi nitawasiliana na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ubora zaidi? Ama katika kuwasiliana na Mungu tuko tumeridhika, Mungu yasikia, Mungu hataki network, sio? Mungu hataki network, lakini Mungu asikia moyo wangu na wako. Mungu ataka moyo wako uko vipi? Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun. Ikiwa huna moyo ama una moyo ni mchafu, hauna network wewe kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Kwa hivyo ihdhar ayuha almu'min ayuha almuslim, ihdhar kulla alhadhar. Uingie siku hizi 10 na swala yako iko vile vile. Uingie siku hizi 10 na we bado umeteta na watu. Uingie siku 10 na we bado una chuki na watu. Siku 10 zaingia na we huna change, huna tofauti katika ibada, huna sadaka uliotoa, huna kuchinja wataka kuchinja. Na Mtume sallam asema katika hadithi ni sunna kuwa wewe kama wataka kuchinja, zikiingia siku hizi 10 usikate kucha wala usikate nyele. Ni sunna eh? Si lazima kama wewe hutaki, lakini sunna ya Mtume ni kuwa mtu azuie asikate kucha, asikate nyele. Sio kuwa ukikata kucha na nyele kuchinja haifai, la. Jumhur ulama ni kuwa ni sunna, ikiwa unataka kuchinja wewe zuia mpaka siku utakaochinja ndio uende ukakate nyele na ukate kucha zako. Kwa hivyo kama utakata kucha, utakata nyele na umetia nia kuchinja, Jumamosi, Jumapili nenda kwa kinyozi mpe haki yake. Kisha baada hapo zuia mpaka ukichinja. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, hakuna amal bora katika siku ya Idi kama iraqati dam, kama kumwaga damu. Kumwaga damu ni kuchinja, na unachokichinja angalia wamchinjia kipi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale waliopatiliza siku 10. Tusiingie katika siku 10 isipokuwa tumejisafisha nyoyo zetu, tumepatana na tuliowateta nao, tumewaregeshea haki za tuliowadhulumu, tumejitengezea hali yetu, mawasiliano yetu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala yamekuwa bora zaidi. Na siku 10 zikiingia, Allah tuwafikie kwenye kufunga, wenye kuswali, wenye kutoa sadaka, wenye kulisha maskini, wenye kuunga kizazi, wenye kufanyia wema wazazi, na tuwafikie tupate siku ya Arafa na tupate siku ya Eid kwa khairi na furaha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin.